Na nani na nani anajibu lipi, alafu tunaendelea. Karibuni.
Haya, kwanza kuna suala mawili ya Enoch. Kwanza suala la Chadema kutangaza kwamba watasimamisha rais Zanzibar. Abduni.
Waheshimiwa waandishi,
Haya, Abduni.
Waheshimiwa waandishi, kwanza salamu alaikum. Habari ya siku nyingi. Swala lililoulizwa ni swala la kawaida sana, na sijui kwa nini likaulizwa kwa Chadema tu. Chama chochote kinaweza kuweka mgombea Zanzibar. Sasa alouliza kwa nini Chadema amezingatia kwamba tunaweza tukashirikiana ACT na Chadema. Si vibaya, tunaweza kushirikiana na chama kingine chochote, lakini Chadema kama chama, sheria inawaruhusu, taratibu zinawaruhusu na wana uwezo huo kuweka mgombea wao, si hatuna tatizo. Lakini kama ni kushirikiana, si tutakutana juu ya meza. Tutakapokutana juu ya meza, tutakubaliana kwamba kuwe wawili, kuwe mmoja, kuwe watatu. Kwa hivyo sioni kwamba ni tatizo gumu kiasi hicho, wakati bado sisi tuna chama chetu, wao wana chama chao, na kila mmoja alikuwa anategemea hivyo kwamba awe na chama chenye nguvu kuweza kushinda uchaguzi. Kwa hivyo lisikupeni tabu, wakati ukifika litaeleweka na nani atagombea Zanzibar kama ni peke yetu au kwa pamoja, na nani atagombea Tanzania nzima kama ni peke yetu au kwa pamoja, litafichuka. Tusubiri, muda umebaki mchache sana. Asanteni.
Alafu ja suala la pili
Kama vikwazo haviko,
anasema Enoch, ikiwa vikwazo 10 hivyo havikuondoka tachukua hatua gani? Endelea.
kama vikwazo 10 tulivyovisema havijaondoka, tutachukua hatua gani? Kwanza tuna kwamba kuhakikishia kwamba si uchaguzi tutashiriki kwa hali yoyote ile, iwe mbivu iwe mbichi, iwe jua iwe mvua, sisi tutashiriki uchaguzi. Kilichotufanya tueleze haya ni kwamba tulitegemea kwamba yarekebishwe tupate uchaguzi wa salama, wa haki na ulio huru kwa faida ya nchi zetu. Lakini hata kama watakwenda hivyo hivyo na tume hivyo hivyo na sheria hizo hizo na kanuni hizo hivyo, sisi tutashiriki uchaguzi, tutakutana chini ya mkunazi. La pili ni kwamba mara nyingi watu huwa wanashangaa kwamba vipi watu walioko serikalini na utaratibu mgumu kama huo usishindwe. Mimi natoa mfano tu, Rais Moi wa Kenya alifika stage akasema yeye ni profesa wa siasa. Kwa tume yake, kwa taratibu zake na kwa mfumo wake ule ule, na akashindwa, na akaona watu wanaingia kwenye serikali wakati hakuna lolote lililobadilika katika utawala ule. Na nchi nyingine hivyo hivyo zimefanya chaguzi, utawala wa ulioko madarakani umeondoka, wakati tume wapinzani walikuwa hawana nguvu nazo. Hata Afrika ya Kusini makaburu wameondoka na nchi nyingine zote. Kwa hivyo swala hili linalingana na lile alouliza ndugu Msechu.
Ndio hiyo.
Tutakutana, tutakwenda kwenye uchaguzi Huku tukiamini kwamba watu wa CCM hawataki mabadiliko. Mabadiliko yatabadilika hapo uwanjani tutapocheza mpira.
Alafu suala la Herodian Peter. Arodia Peter, samahani.
Narudia Peter.
ZEC ni ile ile na tulishuhudia yaliyotokea 2015. Je, yakijirudia, je, mtafanya nini? Mabduma.
Mtu anayetafunwa na nyoka akiona ukuti hujua kwamba huyu naye anaweza kuwa nyoka. Sisi tumeshajua kwamba tume ya uchaguzi ya Zanzibar ni kuliko nyoka, lakini na sisi tutatafuta bakora ya kupiga nyoka. Nadhani niishie hapo.
Sawa, inatosha.